Ya hori la ng'ombe ili ampate hata ule wa chini kabisa aliyedharaulika, aweze kumuinua sawasawa na kusudi lake. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya Apostle. Najua ni ndugu yangu ambaye Mungu ameweka mzigo ndani yake kwa ajili ya watu. Ana muda mdogo sana wa kulala, ana muda mwingi sana wa kutumika. Ni watumishi wachache sana ambao wanaojitoa kwa ajili ya kazi hii, na nataka nikutie moyo, hujakosea kuja chini ya mafuta yake. Inawezekana umeona mitume wengi, lakini huyu ni wa tofauti kuliko mitume wengine ambao nawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi maneno haya kama kumtagiria, mimi napenda kusemaga kweli. Wacha nimshukuru Mungu, niseme maneno mengi. Mtakatifu, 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 wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asante kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ambao umemimina juu ya mtumishi wako PK. Ninajua kule ulikomtoa Bwana, amevumilia katika mengi, lakini amesimama kukutazama wewe kwa sababu umeweka mzigo wa kuwatumikia watu wako. Asante kwa sababu lipo kusudi katika jiji la Dar es Salaam na katika eneo hili la vitongoji vyake. Watoto wako hawa Bwana wameacha shughuli zao, wameacha mipango yao, wana kiu ya kupokea toka kwako, ukawapatie kulingana na kuhitaji kwao. Ayubu 22:28 anasema, nao utakusudia neno, nalo utathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Wacha Bwana ukalithibitishe neno lako juu ya waliokusudia kwa ajili ya kutafuta wewe. Sema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kuna wakati ambao utatokea Bwana hutopatikana. Yeye wanaokutafuta sasa Bwana maadamu unapatikana. Ninatamka baraka, ninatamka baraka katika madhabahu hii. Natamka majibu ya watu wako Bwana yakashuke katika madhabahu hii. Kila aliyekuja amekata tamaa Bwana akapokea majibu yake. Kila aliye mgonjwa Bwana ukamponye na kumuinua. Kila aliyekataliwa Bwana ukamkumbatie kama vile kuku anakumbatia faranga vyake. Bwana, neema na rehema zisiwaachilie watu wako hawa, wapate mafuta mabichi, hata kama walikataliwa kama Yefta, lakini ilifika siku ndugu zako walimtafuta Yefta. Na watoto wako hawa Bwana, utafika wakati watatafutwa kwa sababu ya yale mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yao. Baba, ninajua katika huduma hii wapo wenye nia njema, ukawabariki Bwana. Wenye nia mbaya ukawaonye, na wasipokubali ukawakemee kwa jina la Yesu Kristo. Kumbatie mtumishi wako ambao amelibeba kusudi lako. Baba, mlango wa kusanyiko hili ukawe ni lango la baraka. Wakina Pelatia wanaozuia watu kuingia wasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanapokuja na magonjwa na balaa, wakayaache hapo, wakaondoke na baraka majumbani mwao na kwenye kazi yao. Ukawafanikishe Bwana kwa kazi ya mikono yao. Neema yako iwe juu yao Baba. Utakapowainua hawa Bwana, wataisapoti kazi yako Baba. Utawainua kiuchumi, hawatakusahau wewe Bwana. Nakumbuka wakina Susan, wakina Mariam ulipowafungua katika mapepo, maandiko yanasema walikaa wale wanawake wakasema ni lazima tumhudumie Yesu kwa sababu uliwatendea mambo makubwa. Ninaamini Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kila anayesimama pamoja na mtumishi wako kwa ajili ya kuhakikisha huduma inasonga mbele, uwabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Mungu awabariki mnaweza kukaa, niko kwa ajili yenu mtavumilia.